Naona nianze na Bwana Faisal, maana kuna tukio ambalo ni muhimu ambalo linatokea huko. Miaka 4 iliyopita kulikuwa na shambulio la kigaidi lililotokea katika chuo kikuu cha Garissa. Sasa washukiwa watano waliohusishwa na shambulizi hilo la kigaidi katika chuo hicho cha Garissa wanatakiwa leo kufahamu ikiwa wana kesi ya kujibu au la, ama watapatikana na hatia. Lakini hata hivyo naarifiwa kwamba kabla ya kutujuza hayo kuhusiana na masuala ya Garissa, atatufahamisha mengi kuhusiana na yaliyoko katika kaunti ya Mandera. Faisal, ni yapi ambayo sasa hivi na kusanya katika kaunti ya Mandera, halafu pia vile vile utudokezee tu yapi ambayo yanatarajiwa mahakamani Garissa ambao ni kaunti jirani na Mandera?
Naam, shukran sana Nimrod. Ulivyosema, tunakuja moja kwa moja kutoka kaunti ya Mandera ambapo kutakuwa na mkutano itakaohusisha wizara mbili kutoka nchi ya Somalia na nchi ya Kenya. Wizara ya masala ya nchi za kigeni ukiongozwa na Bi Monica Juma na vile vile upande mwingine wa Somalia Ahmed Isse, ambapo inatarajiwa wafanye mkutano katika kaunti ya Mandera wakizungumzia mambo mengi ikiwemo uhusiano mema wa kidiplomasia baina ya nchi hizi mbili. Ikumbuke kwamba mwaka 2010 wakati operesheni ya Linda Nchi ulipoanza, nchi hii yetu ya Kenya iliweza kukumbana na tishio tofauti na shambulizi la kigaidi. Hivyo basi mambo mengi ambayo yanatarajiwa siku hii ya leo kuzungumza ni jinsi ya kuboresha uhusiano mema ili utovu wa usalama baina ya nchi hizi mbili uimarishwe vilivyo. Vile vile wakati huu wa mwaka 2019, kwa mwaka 2010 kumradhi, kulikuwa rais alitoa amri kuwa mpaka hizi ambazo zinapakana nchi za Somalia zote ziwe zimefungwa. Bila shaka basi wengi wanatarajia siku hii ya leo kutoka mazungumzo ya wizara hizi mbili kuwa kutakuwa na faraja kuwa mpaka pia kufunguliwa iwapo amri hiyo itatolewa. Manake kuna bidhaa nyingi ambazo zinaingia humu nchini ya magendo, na vile vile wanaweza kuzungumzia mambo mengi kuhusiana na jinsi ya kufanya kuboresha biashara baina ya hizi nchi hizi mbili. Basi tuko tu katika kaunti hii ya Mandera na tunasubiri tu muda wowote Waziri Bi Monica Juma na mwenzake kutoka nchi ya Somalia Ahmed Isse wataweza kuzuru kaunti hii ya leo ya kaunti hii ya Mandera na kuanza mkutano huu ifikapo saa 5:30.